Sita kwa Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Tafiti nyingi za afya zinazofanywa nchini Tanzania zimeshindwa kuleta tija kwa walengwa kutokana na tafiti hizo kufanywa kwa lugha ngumu na ya kigeni. Hivi sasa jitihada zimeanza kufanyika za kutafsiri baadhi ya matokeo ya tafiti na kuziweka katika lugha ya Kiswahili na ya kueleweka. Jitihada hizo zinaongozwa na Dr. Jacinta Jaka ambaye ni daktari bingwa wa mfumo wa chakula, lakini pia ni mkuu wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Mwanza. Hata hivyo, Dr. Jaka amemwelezea mwandishi wa BBC Abubakar Famau baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo.
Kwa kupitia kazi hii tunaweza pia tukafanya jamii wakaelewa. Sisi tunatumia lugha ya Kiswahili kabisa na tunafahamu kwamba Kiswahili, Waswahili wengi wa Tanzania wanajua Kiswahili zaidi. Sasa kwa kuliona hilo tumeona kwamba sawa, kuna ambao watajua Kiswahili lakini kuna ambao hawasikii. Kwa hiyo kwa ile klipu zile tutakazorekodi ndizo zitakazowafanya waweze kuelewa vizuri sana.
Dokta, kwa nini hasa mliamua kuja na mradi huu?
Tulipata tatizo hapa karibuni, watu habari wanazipata. Kwa mfano COVID ilivyoingia, watu wanaambiwa wafanye hiki, wafanye hiki, wakawa hata hawasikilizi wataalamu wa afya. Sasa tukaona ni kwa sababu taarifa nzuri nyingi zinakuja kwa Kiingereza, tukasema basi tuzitafsiri tafiti zetu na taarifa nzuri za afya kwa lugha yetu ya Kiswahili. Lakini pia ilikuwa tunapata shida tukipeleka watu kufanya research kwenye jamii, wanakataliwa, wanasema nyinyi mnafanya research lakini hamrudishi majibu. Kwa hiyo sasa watu wanakataa. Tukasema kwa njia hii labda watapata ile nguvu ya kuendelea kufanya research na kuweza kutatua matatizo yaliyokuwa kwenye jamii yetu.
Sasa baada ya kuja na mradi huo, jamii imepokea vipi?
Jamii imepokea vizuri sana kwa sababu jana tu nilikuwa wilaya ya Ilemela hapo, nilikuwa naongea tu na watu, tumekaa pale sema tunafurahi sana kwa sababu hii itakuwa ni tafiti za mwanzo kabisa kuzijua zile ambazo mlikuja kuchukua zile taarifa na sasa mnaturudishia mafanikio. Sasa katika taarifa ambazo nimepeleka taarifa mbili ambazo ni research ambazo tafiti nimezifanya mimi mwenyewe na wenzangu. Inahusu vidonda vya tumbo na yule mdudu ambaye anasababisha vidonda vya tumbo anaitwa H. pylori. Lakini sasa hivi ana usugu ambao Watanzania tulikuwa hatujui. Sasa imeonekana pia hata wale ambao watu hawaumwi hawana dalili, asilimia 40 pia wana vidudu ambavyo vinasababisha vidonda vya tumbo. Lakini pia wale ambao tayari wana dalili wakija hospitalini asilimia zaidi ya 40 wana wadudu ambao ni sugu. Kwa hiyo nilirudisha ile taarifa, walifurahi sana kwa kweli.
Na umesema kwamba mnachukua baadhi ya tafiti alafu mnaamua kwamba tafiti gani ndio muifanye kazi. Ni vigezo gani ambavyo mnavitumia?
Kitu cha kwanza kabisa baada ya watu wa kuomba, tunaangalia kipindi hiko watu wanahitaji kitu gani. Kwa mfano nikwambie tu, kwa sasa hivi zimekuja nyingi tu, utakuta wengine wanasema malaria, wengine wanasema majitaka, lakini tumeona kwamba pia kuna kichocho ambacho kumbe watu wanakufa, tulikuwa tufahamu. Kichocho kinasababisha mtu anaweza akatapika damu baadaye, baada ya miaka 10. Wengi walikuwa walijui, walikuwa wakitapika damu wanawapeleka kwa waganga wa kienyeji. Tukaona okay, malaria kweli inaua, lakini naona hii kitu nao pia waifahamu. Kwa hiyo sasa hivi tumejikita kwenda kufanya, tumeangalia kuna research ambayo tumeona kwamba ya kichocho kinavyosababisha matatizo kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo kinasababisha mfumo wa chakula unapata kitu ambacho kinasababisha kutapika damu sana, tumbo linajaa na hata maini yako yanaweza kupata shida.
Naam, ni Dr. Jacinta Jaka akihitimisha mazungumzo baina yake na mwandishi wetu Abubakar Famau.